Nikki, imeonekana mara nyingi pia umekuwa unampiga sana Harmonize, unamchapa sana hata kupitia kwenye post yako ambayo uliposti Agosti 4, ulimchapa pale kwamba msanii unakaa unarudia neno da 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 mara 20 tena mbele ya Vice President wa nchi
Raia namba 2 Tanzania.
bila kujua maana ya hilo neno. Like watu wengi wakaona kama like mbona kama unamshambulia sana mzee.
Sasa atajua yeye mwenyewe kama anaona mimi namshambulia, lakini waga napenda kuambia kwamba wawe wanafanya research kwanza kabla ya maneno kuyatumia. Sio tu umeona Jamaica wanasema, umeona kwenye mamovie ya Shotters huko wanasema, umedig hata kujua hiyo kitu ni nini before uanze kuropoka ropoka. Umeshaona. Kwa hiyo mbona eti mtu unakutana na Nikki Plata au promo nini na kujibu ka Google. Yaani wewe umeshindwa hata kujua hilo neno unalotamka kwenye Google. Hivi ili nikisema hili niko sawa? Sasa huku sisi sio wa Jamaica. Ndio maana tumechukulia poa. Aende Jamaica akapige show hivyo afu afanye hivyo. Alafu ufanye hivyo watu tayari wanamizuka na show umepiga kali. Upige show mbovu afu utumie na hilo neno. Sijui kama utaondoka.
So ile ilikukata the way ambapo I mean anafanya show then anatamka neno au
Ilinikata, umelirudia neno mara nyingi uelewi maana yake na unatukana mbele ya makamu wa rais, ilinikata.
Oh. Ndio maana caption yako ilikuwa ni kwamba elimu sio vyeti wala majoho tu. Hata kupenda kujifunza.
Kwa sababu mwingine anafikiria kwamba paka uwe msomi ndio uweze kujua hata kitu cha kipuuzi kama hicho. It's not. Alafu huo elimu ya vyeti siku hizi imeshapitwa na wakati. Kuna watu, rest in peace, yule mtoto wa nani, wa Masud Kipanya, alikuwaga analala kitandani hivi, lakini he speaks Kiingereza kizuri, ana akili, is very smart.
Malcolm.
Alafu unaambiwa hajaenda shule miaka 14. Yaani ina maana kwa umri wake ule, ina maana toka apate ile tatizo hajawahi kwenda shule. Sasa anajifunzaje vile vitu vyote, anakuwa na yeye yuko kitandani pale. Alafu wewe kila siku unazurura zurura mitaani humu, mmeenda kupigana kwenye makasino, alafu hujui maana ya hilo neno ni nini. Na Wajamaika wote waliokutana nao na wa Nigeria wote waliokutana nao hawajakwambia maana ya hilo neno.
Baada ya pale Baada ya pale labda msha kukutana na nini, labda kuchekiana.
Hatujawahi.
Na hujawahi hata kumwambia labda kumDM kwamba dogo hili neno si sahihi?
Siwezi kumwambia, hata huku ninapomwambia si anasikia, sio paka DM. DM anaweza akajua tunamuomba collab bure.